Ni siku ingine ambaye namshukuru Mungu. Ni kwa sababu ya kunipa uhai, ni kwa sababu ya huyu Mungu kuwa pamoja na mimi. Siwezi kuichukulia ni kama jambo la kawaida, hapana. Ni kwa sababu yake huyo Mwenyezi Mungu ameniamsha siku ya leo, ni kwa ajili ya neno lake, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe niweze kumtukuza. Hauamshangwi na Mungu tu hivi, kuna kitu anatakanga ndani yako uweze kukifanya. Tulikuwa siku nyingine tukisoma kuhusu kutokutii, na tukaona magonjwa mingi ambayo Mungu anaachilia ndani yetu ni kwa sababu ya ghadhabu yake, kwa sababu tunashindwa kutii juu yake. Tukaona homa, kuna homa zingine ambaye zinaishi ndani ya watu ambaye ni kiboko yake Mwenyezi Mungu. Tunaona homa kali, tunaona kifua kikuu, tukaona maiti zetu zitaweza kukuliwa na ndege wa angani, hatutapata watu wa kutuomboleza, vitu kama hiyo. Tukaona ni kwa sababu ya laana zake Mwenyezi Mungu. Leo nataka tujifunze kwa baraka kwa wenye kutii. Sasa baraka za wenye kutii, na hata mwenye anataka kuenda kusoma hizo baraka za wenye kutii, tena siko katika hiyo Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Unasoma, unaona Mungu anakubariki unapotoka, unaporudi, anabariki vitu zako za kukandia unga, anabariki watoto wako. Utaona hizo baraka vile zilivyo. Lakini leo nataka tujifunze hiyo kitabu cha Torati bado, ama Kumbukumbu ya Torati 7 kuanzia mstari wa 14 tupike mstari wa 16. Tuone Mungu anataka nini wakati tunafanya hiyo, tunapotafuta baraka kwake, ama wakati Mungu ambaye ametuahidi yeye mwenyewe kutubariki. Mstari wa 14 anasema, mtabarikiwa kuliko watu wengine wote ulimwenguni, miongoni mwenu hakutakuwa na mwanaume wala mwanamke tasa. Nilikuwa nikizungumza mahali nikisema ya kwamba Mungu hakuumba mtu ambaye ni tasa. Ni laana tu zinafanyanga watu wakuwe tasa. Ni laana ambaye kitu kilitendwa na babu zenu, silitendwa na babu zetu, silitendwa na nyanya zetu kutoka kule chini, sinafikia kufikia wewe ambaye kwanza sana sana jina. Kuna jina ambaye ililaaniwa katika ukoo wako, na hiyo jina inaendanga inaendanga mpaka inakufikia. Unakuta sasa hapa kuna jambo moja inafanya kuwa watu kuwa tasa. Ukisoma kitabu cha Yeremia 18, I think 19, 18 kuanzia mstari wa 19, maandiko yanasema ya kwamba wakati aligundua wana wa Israeli kuna wale ambao walikuwa wamempangia njama mbaya ya kumuua, aliwalaani na akasema katikati yao wanaume wache wakakuwe tasa, wache watoto wakabaki kuwa yatima, wache wanaume wakauliwe vitani, kwa sababu ya ile hasira alikuwa nayo. Lakini hapa maandiko yanatuambia ya kwamba katika vitabu za Musa ananena ya kwamba tutakuwa tumebarikiwa sana katika ulimwenguni. Ulimwenguni miongoni mwenu hakutakuwa na mwanamume ama mwanamke tasa. Kuna kitu moja hapa watu hawajaielewa. Kunaweza kuwa si mwanamke tasa, kunaweza kuwa mwenye amekuwa hata yeye ni tasa. Na ukiangalia utasa unatoka wapi, unakuta utasa unatokana na laana. Lakini maandiko yanasema ya kwamba tukiwa tumebarikiwa, tukiwa sisi ni ukoo wa baraka, maandiko yanasema ya kwamba katikati yetu hakutakuwa na mwanaume tasa wala mwanamke ambaye ni tasa. Sababu gani? Tuna tii amri zake huyo Mwenyezi Mungu, tunafuata maagizo yake huyo Mwenyezi Mungu, na maandiko yanasema ya kwamba tutapokea baraka za wale ambaye wanaotii. Mstari ni wa 15. Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa yeyote ya kutisha kama iliyowapata huko Misri, lakini atawapa maadui wenu magonjwa hayo. Kama wewe utatii tu Mwenyezi Mungu, utamtii huyo Mwenyezi Mungu peke yake. Kama utakubali kumtii huyo Mwenyezi Mungu na sheria zake na maagizo yake, kama wewe mwenyewe utakubali kuzoea huyo Mwenyezi Mungu, kama utazoea ili neno, hakika utakuwa mbarikiwa. Na angalia maandiko yanasema nini? Inasema ya kwamba na atatuondoleeni magonjwa ya kutisha ndani ya maisha yetu. Kwa sababu saa hii kuna magonjwa hata ukiulizwa kwa lugha yako ya mama, hii ugonjwa unaitwa namna gani, huwezi ukasema huu ugonjwa jina yake ndio hii.
Kwa sababu ni magonjwa ambayo imeachiliwa kwa wale ambao wasiotii Mwenyezi Mungu. Lakini unapotii huyo Mwenyezi Mungu, yale magonjwa ambayo shetani alikuwa ameleta kwako, maandiko yanasema ya kwamba Mungu ataondoa yale magonjwa ambayo ilikuwa imeletwa kwako na au magonjwa kuletwa kwa maadui zako. Angalia sasa ukiwa adui wa mtu, Mungu akasirike. Wewe ni adui wa mtu ambaye anakupatia neno. Wewe ni adui wa mama yako mwenye amekuzaa. Wewe ni adui wa baba yako. Wewe ni adui wa hata jirani yako. Oi, Mungu anasema ya kwamba yale magonjwa ambaye shetani alikuwa ameisukuma kwangu, Mungu atayaondoa na kuyakabidhi wale maadui zangu. Huyo ni Mungu anafaa kuheshimika. Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa ya kutisha. Kuna magonjwa ya kutisha. Kuna magonjwa ambayo hayaeleweki hapa ulimwenguni. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba hakuna siku neno langu litanirudia bure, kwa sababu ameyanena katika maandiko. Na ndiposa yeye anasema ya kwamba magonjwa atatuondolea magonjwa ya kutisha wale ambao wako ndani ya huyu Mwenyezi Mungu. Imani yako Mungu anaitazama. Upendo unao unaye mpenda huyo Mwenyezi Mungu, kumwabudu nao mwabudu huyo Mwenyezi Mungu, ndiposa anaangalia na jua ya kwamba huyu anatii sheria zangu na ananipenda kutoka moyoni. Kwa sababu ukisoma Marko 7, maandiko yanasema ya kwamba hawa watu wananiabudu kwa kinywa tu, lakini mioyo yao iko mbali nami. Mioyo yao iko mbali sana na mimi. Lakini huko najitanga ya kwamba bila wananipenda, na kumbe upendi Mwenyezi Mungu. Hapo ndio anasema ya kwamba sasa hayo magonjwa ambayo shetani alikuwa akukabidhi wewe, kwa sababu shetani hatupendi, Mungu atayatoa, atayang'oa ndani yako na atayakabidhi adui yako. Angalia sasa kuna mtu mgonjwa na ukasikia akapona. Wewe sijua alipona kupitia mkono wa Mwenyezi Mungu, yale magonjwa akatoa akapea nani? Situmtii Mwenyezi Mungu, tusipatane na magonjwa, kwa sababu ni neno, si mimi. Mstari ni wa 16. Maandiko yanasema ya kwamba angamizeni taifa lote ambalo Mwenyezi Mungu Mungu wenu alilitia mikononi mwenu, wala msilionee huruma. Msiabudu miungu yao, kwani jambo hili litakuwa mtego kwenu. Kuna mambo nilikuwa nikizungumza nikisema ya kwamba kuna mambo Mungu ambaye anaweka mitego katika maisha yetu. Kuna mambo ambaye Mungu anatuangalia, anaona ya kwamba huwa hatutii sauti yake. Na ndiposa anasema basi angamizeni dunia, angamizeni nchi. Lakini mkae mkijua jambo hili nimeileta kwenu iwe mtego kwenu. Siku moja nilimaliza kuomba usiku, alafu nikaletewa maono. Nikisikia sauti ikinizungumzia ya kwamba mimi ndio nimeumba kila kitu ulimwenguni. Mimi ndio nimeumba wanyama, nchi, kila kitu duniani mimi ndio nimekiumba, mpaka ule kale kamunyama kanaitangwa konokono, kamududu, kitu kama hiyo. Na nilikaumba kwa mikono yangu, Mwenyezi Mungu. Lakini wewe kakiingia kwa nyumba yako uwezi ukakashika kwa mikono, lazima utafute mti ndiposa uitupe nje. Ukilaani, ni nani amekutuma? Ni nani amekuwa? Na ni kitu Mungu yeye mwenyewe aliumba. Na akasema ole wao wachungaji wanaotawanya kondoo zangu, katika Yeremia 23 mstari wa kwanza. Unakuta hata kanisani, unakuta kwa mikutano kuna watu ambaye wamewekwa kama aka konokono. Mama ambaye amechafuka, mzee ambaye amechafuka, ambaye job hata mwili yake mwingine uko nje, akiingia kanisani anaambiwa kwanza kaa nje. And ushers, chukueni huyo mama mpeleke huko nje, kwa sababu analeta harufu mbaya ndani ya kanisa. Kaa ukijua ya kwamba tumeitiwa hao ni kwa sababu ya kuwachukua na kuwaosha. Kumbuka hapo ndio mtego tumewekewa na Mwenyezi Mungu. Unakuta wewe ni Mungu amekuja na mfano wa huyo mama, unakuta ni baraka zako zimekuja na mfano wa huyo mama, lakini wewe mwenyewe ukasitupa nje. Nikarudi nikaambiwa hivi, huyo mama amefukuzwa kanisani ama mzee amefukuzwa kanisani mwenye anakaa hivyo. Halafu sasa wewe mwenyewe unaendesha gari lako ambaye wewe ni msafi.
Mchungaji akikuona anasema na maashas, mulete ule mkeni hapa mbele. Hebu pika hiyo picha mbele za Mwenyezi Mungu, anatuona aje? Tuliitwa ni kwa sababu ya wale ambaye hawana mwelekeo. Tumeitwa ni kwa sababu ya wale ambaye wamevunjika mioyo, ni kwa sababu ya kuwasimamisha. Hiyo ndio kutii sheria zake Mwenyezi Mungu. Mgeni ambao unabao mkaribishe kwako, ndiposa utii sheria ya Mwenyezi Mungu. Ni ule hata ukienda kwake hawezi akakupikia kikombe moja ya chai, kwa sababu hana kwake sukari ni historia. Huyu ndio unapaa tukaribishe ndani ya nyumba zetu. Lakini kuna misemo wa Kristo wanasema ati rafiki wa baiskeli anakuanga na rafiki wa baiskeli, rafiki wa ngali anakuanga na rafiki wa ngali. Hao ni watu wa dunia. Sisi tumeitwa ni kwa sababu ya hao ambaye ni wanyonge, tukaweze kuwasimamisha. Nilikuwa nikizungumza siku nyingine katika Isaya. Maandiko yanasema ya kwamba hata wale ambaye ni kondoo walikuwa wamesaa, walikuwa wananyonyesha. Oh, Yesu Kristo alikuwa anawaweka katika kifua chake. Alafu anatembea na wao pole pole. Anawapeleka mwendo wa pole pole. Sisi tunataka mtu ameokoka leo, unaanza kumkimbisha, hasa ile anaanguka, badala umwamshe kwa maneno ya utulivu. Unamwambia mi kanisa langu sitaki mambo kama haya. Tumekuwa tumejichanganya, hatueleweki. Wakati wewe ni msanii, wewe unaimba, wewe unafanya chenye nafanya. Hebu jiangalie mienendo yako kama inaendanisha na sheria zake Mwenyezi Mungu. Wajiangalie, jiite mkutano wewe mwenyewe ujiulize, na hakika hili jambo nimenena kwa ajili ya hii jambo ambaye nimetenda linamtii Mwenyezi Mungu. Ninaweza kuwa mimi ni adui wa Mwenyezi Mungu ambaye anaweza chukua magonjwa ya mtu mwingine anikabidhi mimi kwa sababu sijatii maneno yake. Muache tusikie sauti ya Mwenyezi Mungu. Na nilinena siku nyingine nikasema ya kwamba kama kuna wakati unataka usungumze na Mungu, lazima ujitenge na watu kidogo. Yesu alikuwa anaacha wanafunzi wake na anapanda mahali kwa mlima juu, anaenda kuomba akiwa peke yake. Kutii ni kwa mtu peke yake. Baraka unaobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutii, kwa ajili ya kushika maagizo yake, ni wewe peke yako, hakuna mtu mwingine. Na ndipo unaona watu wakibarikiwa kwa familia, wanaanza kukuinukia, wanaanza kusema huyu tunamjua, saa hii anashika hisi, ako katika ulimwengu wa giza. Wewe wacha waongee, wewe unajua uhusiano wako mwema na Mwenyezi Mungu. Hao wanaoongea chochote ambaye shetani alikuwa amekupangia ataking'oa kwako awakabidhi. Ni maandiko yamesema hapo katika kitabu cha Torati 7 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16. Anasema wale ambaye wasiotii Mungu ambaye atachukua magonjwa ambaye tulikuwa tumeandaliwa na shetani, magonjwa ya kutisha. Nikizungumza kuhusu magonjwa ya kutisha, mnaelewa nasema nini? Kwa sababu gani? Unaenda hospitali unapimwa, hauna ugonjwa. Sasa shetani akikosa ugonjwa, si urudi kwa Mwenyezi Mungu? Wewe ndio mwambie Mungu, nimejua ya kwamba ule kugonjeka nimegonjeka, ni shetani ako ndani yangu, niondolee. Na selenda mbele zako Mwenyezi Mungu, niondolee magonjwa. Mungu wa mbinguni, ninatii. Akiangalia moyo wako, haone kweli ni moyo wa kutii, yale magonjwa atayakabidhi adui yako. Na ndipo unaona tunaambiwa aje? Tunaambiwa na maandiko kwamba kama mtu ni adui yako, mpe chakula. Kama mtu ni adui yako ambaye hata ukimwongelesha anakujibu vibaya, anakutukana, akiwa na njaa, mpe chakula. Maandiko yanasema ya kwamba unavyomfanya hivyo ni kama unamwekelea kaa la moto katika kichwa chake. Ndugu zangu, kuna leo na kuna kesho. Leo umeamka ukaona wewe ni mtu mwingine wa kitofauti, lakini kumbuka kesho kuna siku yake. Tuache kucheza na Mungu, tutii sheria zake. Magonjwa ya kutisha ambayo hayana dawa, magonjwa hayaeleweki. Mwenyezi Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatenda. Naomba ukaweze kunena nami katika moyo wangu, niweze Jehova na kuogopa kila wakati ninapoamka katika kitanda changu. Jehova, ninapotembea step moja ni kwa ajili ya nguvu zako, wala si kwa ajili ya nguvu zangu.
Hiyo ni kitu ambayo moja tumesahau. Tunalala. Maandiko inasema ya kwamba Daudi akasema tunakikabili kifo kila siku, lakini huwa hatuoni jambo kama hilo. Mwenyezi Mungu, naomba utuangalie kwa wema. Naomba Jehova ujidhihirishe kwetu kwa sababu uko na uwezo. Jehova Mungu wa mbinguni, wewe ni mweza. Mungu wa mbinguni unatenda na Mungu wa mbinguni unainua. Ninacho nena mbele zenu, ninapowasihi watu wangu, tuweze kunyenyekea ndani ya huyu Mungu. Kwake hakunanga hasara. Kuna kitu kinaonekananga ni kwamba unaonekana uko na kasoro, lakini hauna kasoro yoyote. Unamtii Mwenyezi Mungu. Unapotii sheria zake Mwenyezi Mungu mpaka utengane na sheria zote za dunia, zile ambaye asimtukuze Mwenyezi Mungu. Jambo lolote ambao unaomba, jambo lolote ambao unatenda, ukiona alimtukuze Mwenyezi Mungu, jua ya kwamba haujatii sheria zake na lazima laana upate, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba ameweka kama miteko ndani ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu, wewe ni mwaminifu, wewe unatenda. Tuache kuona sisi ni bora kuliko watu wengine. Hapana. Mungu, tenda jambo. Tenda jambo Mungu ndani ya maisha yetu, na hakika utajitukuza, na hakika Mungu utaonekana, kwa sababu wewe ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Tutaendelea kujifunza sisi wote pamoja na mimi, tunaendelea na kujifunza. Moyo wangu utaendelea kujifunza kupitia neno. Wacha Mungu aitwe Mungu kila wakati na kila saa. Katika jina la Yesu, naamini ya kwamba jina lake liko na uwezo na liko na nguvu, ni kwa sababu ya kututendea. E Mungu, tuonekanie. E Mungu, tuone huruma kila wakati na kila saa. Wacha uitwe Mungu, na ninashukuru kwa sababu ya kutazama mkanda huu. Mbarikiwe sana na amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen and amen.